Au unaweza nikamuita Sheikh wa Simba. Sheikh kwema.
Kwema bwana, vipi hali?
Sasa mambo yanaenda.
Anaenda, nashukuru Mungu bwana.
Sikia kwa ratiba ibadilika, unakutana na mtani wako, lakini tukiangalia mtani wako huyo huyo amesajili na watu wanakwambia amesajili vizuri, maana juzi hapo katoka kucheza na Rayon Sport na matokeo yametamatika kwa 3-1, lakini ukiangalia uwezo wa wachezaji wengi wanasema uwezo wa wachezaji ni mkubwa. Sasa ukimwangalia Pacome Zouzoua baada ya kupewa namba 10, moto alionyesha pale ni moto wa kuotea mbali. Hata wachambuzi wengi wanasema huyu Pacome ni 6G kabisa huyu. Ukiangalia Andy Boyeli pia moto wake ni wa kuotea mbali, hata kama ni mechi yake ya kwanza pale Yanga Africans. Sasa ukiangalia kwenye ngao ya jamii hapo unakutana na mtani wako, unafikiri kwa wachezaji waliokuwa Yanga kwa sasa hivi, unafikiri mnaweza mkatoboa na sajili zenu?
Unajua kwanza hayo ni maneno. Maneno yapo na ukiniambia Yanga na Simba mpira unabaki ule ule. Sijui umeelewa eh? Mpira wetu wa ndani Yanga na Simba ni ule ule wa kila siku. Lakini pamoja umeisifia sana Yanga. Sawa eh? Mwandishi nitakuja kukuelekeza. Umeisifia sana Yanga. Tunasema hayo ni madoido. Ndio ulivyoanza. Umeona bwana sasa hivi mtu kagewa namba 10, hata wampe mtu namba 20. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini ile kama Yanga na Simba itabaki kama Simba. Na ukitaka kujua Yanga kama Yanga na Simba itabaki kama Simba, usiangalie hizi game zinazotolewa za ofa. Sawa eh? Angalia timu mbili hizi zikikutana. Hakuna Pacome, hakuna nani, wote wanaloa vumbi. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Sasa angalia na upande mwingine. Je, ushamuona gemu yake tangia sajili wachezaji wapya?
Bado.
Bado eh? Sasa ogopa sana kitu chenye siri. Sijui umeelewa eh? Ogopa kitu chenye siri kwa sababu hao wote ulionitajia ni wale wale, mimi sishangai.
Lakini ukiangalia kuingia tukimzia Pacome Zouzoua amebadilika kwa design fulani hivi.
Sawa, lakini hayuko peke yake. Siambadilika yeye, sio timu.
Na ndio maana watu wengi wanakuja kusema kwamba Pacome Zouzoua hakuna mtu ambaye, hakuna mchezaji ambaye anaweza kufikia kwa uwezo wake hapa nchini Tanzania.
Kitu kama hiko usije kusema hicho. Unaelewa vizuri eh?
Wachambuzi wengi wanasema hivyo.
Sawa, wacha waseme, kila mmoja na muonekano wake. Lakini ninavyokuambia, kwa maana hiyo tukisema kwa mchezaji mmoja mmoja, tukisema huyo ndio hakuna zaidi. Apati njali au mimi.
Anapata. Anaumia.
Kwa maana hiyo atavokuwa hivyo, na maana timu basi itakuwa, sio maana yake itakuwa hivyo.
Uwezo. Hapana.
Eh? Sasa hicho kitu tutoe. Alafu mpira una bahati. Nini bahati? Mpira una siku.
Ndio.
Sasa labda Pacome hiyo siku aliiamulia na yeye afanye siku yake. Umeelewa vizuri? Na yeye aonekane kwenye kioo. Kwa sababu kuna wachezaji wapya sasa hivi. Sasa lazima aitafutie nguvu yake. Hata kama wewe kuangalia kuna watu 15 shengi za wapya, leo jina lako limetoka, utakuwa mvivu. Lazima ufokasi sana uonekane. Sasa ndio maana nakwambia hizi underground usiziangalie. Uje kushuhudia zikikutana timu mbili kati ya Yanga na Simba. Ndio utapojua hapa kweli. Sijui umeelewa eh? Hapa sahihi. Hakuna Pacome, hakuna sui nani, hakuna sui nani. Pale naangalika bahati tu. Cha kwanza. Pili, mtani wako hujamuona bado.
Unaona?
Sijui umeelewa eh? Mtani wako hujamuona, umesifia tu mwali upande mwingine, mwali upande wa jirani hujamwangalia bado. Sasa njoo angalie visu.
Tumeona kuna Soa, kuna nani, ndio akasema hivi kwa sajili mlizokuwa nazo nyie na sajili za Yanga pale mnaweza mkatoboa.
Mimi sitaji majina. Nikitaja majina nitakuwa naonea au nakosea. Wewe umeanza, muangalie Pacome. Wewe umetaja jina. Mimi sitaji jina, mimi nasema kama Simba. Simba msimu huu ina bahati kubwa sana.
Ina bahati kubwa eh? Bahati yake ipo wapi?
Bahati yake kwanza, siku zote miaka hiyo tuko nakwenda naye. Unakuta msimu anaongoza Yanga, msimu anaongoza Simba, msimu anaongoza Yanga. Miaka hiyo sisi tunajua wakongwe, hii anaongoza Yanga na haina mashindano. Hiyo ndio ilivyo hivyo. Sawa. Ukija kwenye mabondia, bondia ule watapigwa, kesho anashinda, kesho hata ukiweka hao hao tu kila msimu. Na uwezi Yanga pamoja, umemtajia mchezaji mmoja mmoja, umemtaja Pacome, lakini haiwezi Yanga kwa msimu huu. Watu watajuta.
Msimu watajutaje?
Watu watajuta. Simu itapoteana. Timu lazima ipoteane. Na maanisha Yanga.
Watapotea kivipi?
Sio utapiga control zako, utaweka mpira kichwani, utatembea na mpira, lakini watu wanataka ushindi. Na maanisha Simba.
Kwa hiyo msimu kwa hiyo Yanga hatopumua msimu.
Fanya unavyofanya. Nakwambiaje sasa wanapunga kinyamkela tu, njuga kibao miguuni. Sisi tunataka hapo. Nakwambia visu vimesimama na visu vya hatari.
Kwa hiyo vyuma vilivyosajiliwa na Yanga pale vilivyofanya balaa lilofanya pale Rayon Sport, kwa hiyo kwa Simba anaweza katulia.
Mimi nimemuona Pacome tu. Sasa Pacome mimi ninamjua.
Unamjua?
Wa muda mrefu sana.
Pacome namba 10.
Na ndo ninamuona mimi sasa, au wengine sijui.
Andy Boyeli.
Sasa huyo Pacome ndo naozungumza mimi. Huyo Boyeli nani bwana?
Tembo huyo wanamuita.
Hakuna cha tembo. Sasa kama tembo kuna kina Kasongo.
Anakuambia Mayele mtupu ule.
Nakwambiaje awe Mayele, lakini huku nyuma kuna kina Kasongo. Sijui umeelewa eh? Au kwa mbio, weka hapa tuondoke.
Akina nani hao?
Kina Kasongo. Mimi sitaji jina, nikwambia kina Kasongo wako hapo.
Wapi?
Wewe unasema kuna tembo. Sasa upande huu kuna Kasongo.
Na.
Kwa maana hiyo, kaa ujiandae mwandishi, boli la mwaka huu la burudani. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Hii nakwambia, yani ukiona paka naongea hivi, hii nakueleza. Ila tu kimoja tu. Hiki nalia na niliwahi kukwambia. Yaani kwamba burudani ya mwaka huu na angekuwepo mdogo wangu pale Shabalala.
Sasa ndio hayupo.
Ah, namwombea Mwenyezi Mungu amjalie.
Ule moto upo Yanga afu ndio anakuja kuwasha kwa zidi yenu nyinyi.
Ah, sasa kwa Yanga, kwa mdogo wangu pale ile sehemu, kidogo mtihani.
Mtihani wake upo wapi?
Eh?
Mtihani wake upo wapi?
Ah, unajua ile sehemu alipoenda au aliyojichagulia au tuseme ndo riziki yake.
Riziki yake.
Lakini kidogo mtihani.
Mtihani wake upo wapi?
Maneno mengi.
Kwa
Umeelewa eh? Maneno mengi. Mdogo wangu kashazoea mpira wake tunaita nchi tatu. Hiyo Kiswahili changu nchi tatu. Yaani ule pap pap pap. Lakini sehemu alipoingia nchi sita. Ushanielewa vizuri?
Sigusa achia twende kwao.
Nadhani ushaelewa hiyo. Ndo nakwambia sasa.
Sigusa tata twende mbele.
Sasa ndo nakuta mtu kaingia dakika 15 15 bench. Sijui umenielewa vizuri eh?
Lakini ukimwangalia Zimbwe unajua muda wote unamkuta mara nyingi anatoa pasi afu anatangulia mbele sana. Sasa mpira alipoingia Yanga ndio mpira wao kwamba gusa achia twende mbele.
Hiyo ni sahihi unachosema. Na mimi namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sahihi. Lakini kuna kile kitu unajua uzito, kuna uzito wa binadamu na kuna wepesi wa binadamu. Unaelewa vizuri eh? Sasa uwezi ukasema kuna Zimbwe alafu uwezi ukamtaja Mayele. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Nini maana yake? Mayele uwezi kumfananisha tena na mwingine na mwingine. Kwa nini? Mwenyezi Mungu kamjalia wepesi. Na mpira siku zote upate mchezaji asiojali kupiga. Si unanielewa vizuri?
Na kupata kupiga.
Asiojali kupiga, nini maana yake? Kiswahili ukisema hivyo unaingizia vitu vitatu. Asiojali kupiga, yani asiojisikia kwamba hapa nitavunjika au nitaumia. Sijui umeelewa eh? Huyo mchezaji Mayele ukiangalia tisi zake zote anapiga ambapo sehemu sio pa kupiga. Sijui umeelewa eh? Angalia hata goli aloshinda huko mbele huko. Unaelewa vizuri? Anapiga sehemu sipo kwa kupiga. Na makipa wengi wamezoea kwamba pale alipokaa kuna beki, kuna nani, huyu lazima atatoa.
Na ndio maana alichokifanya juzi Andy Boyeli pale wengi walimfananisha na Mayele kwa sababu mpira alivyopiga watu hawakutegemea kama ile litakuwa goli, walitegemea atatoa assist, lakini mwisho wa siku kapiga na kule kule kashinda.
Usiseme watu, sema mtu. Mara nyingi anakuaga golikipa. Yaani golikipa wa kibongo ambao anapomuona mchezaji anavyokuja na yeye kacharudi vizuri kwenye goli lake. Yaani anajua kabisa moja kwa moja huyu hakunjui. Huyu lazima atapeleka au atapeleka.
No.
Ndio wachezaji wa kibongo. Yaani tunasema golikipa. Sijui mnaelewa eh? Sasa Mayele na anavokamata mpira, golikipa anakuwa na dua, anajua kabisa huyu anabana, anatoa. Na mpira anaokamata yeye mara nyingi uwazuii. Ni mpira wa moja kwa moja. Ukimuona huyo mchezaji huyo, huyo ogopa. Sijui mnaelewa eh? Sasa yule Mayele tukimuongelea kama yeye kwa mmoja, atafika mbali. Nielewa vizuri? Ogopa mchezaji mpira anakutana na beki, anajua kabisa hapa anavunjika, anaruka. Sijui mnaelewa? Alafu ndo anapiga kelele huko chini.
Akina Dube.
Sasa huo uwezo ukacheza mpira huo. Sijui mnaelewa eh? Lakini ukiziangalia tu Simba alivyofanya msimu huu, japo sijaona bado. Sawa eh? Lakini tuna masimu haya. Unapomwangalia tu mchezaji futi yake, lasi yake na maanisha kichwa chake, huwezi kujua hiyo. Chest yake na maanisha kifua chake, unajua kabisa kwamba hili bonge la mchezaji. Sijui umeelewa eh? Ni bonge la nini? Wa mchezaji. Na ndio maana nakueleza hizi vicheketu vilivyokuja juzi hivi. Hivi tushavizoea. Alafu ogopa sana kitu ambao mimi nishakujua. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Mimi nishakujua wewe muda mrefu. Yani hapa labda uniambie tu au wengine kwa majina sasa.
Kwa hiyo kwa Sheikh Msakuzi wataka kusema kwamba kwa Simba hii ya sasa hivi kwa sajili hizi mlizoweza kuzifanya ni kwamba tusubirie vilio kutoka kwa upande wa pili ama?
Ogopa Mwalimu akwambie bwana, hebu niache. Sio, umeelewa eh?
Eh.
Ya labda ndo nakufungua. Ogopa siku zote mwalimu akwambie niache. Sawa?
Eh.
Sitaki kushoto kulia, niache.
Nikuache.
Mimi najua. Sio, umeelewa eh? Sasa kaikamata ile timu bila kusema niache. Tumeona uwezo wake. Tumeona alipofikia. Eh? Mpaka nusu finali, mpaka finali tumeona. Sasa leo kakwambia niache. Kashajua makosa yake 1, 2, 3.
Nasajili kasajili yeye. Kachagua wachezaji.
Ndio nakwambia sasa. Nakwambia sasa. Sasa angalia mtu alivyokuwa safi. Kwao hakupendelea sana, kachukua kidogo. Sawa eh? Sasa lingekuwa lingine kwao ndo 15 wako hapa.
Msimu uliopita Mo Dewji ndo alisajili wachezaji, ila msimu huu Fadlu
Ye mwenyewe niache. Ndio maana nakwambia ile swala la niache, na mimi leo nakwambia Simba na Yanga niache.
kwa nikuache.
Yaani niache. Tukutane kipindi hicho.
Eh. Eh.
Lakini kwa leo ndugu yangu mimi niache. Yaani ukisema Simba na Yanga msimu huu, we mimi niache. Nakueleza yani.
Kuna
Mimi niache. Kwa sababu bila kuambia niache itafikia tutashindwa kuagana. Sawa eh? Au utashindwa kupokea simu.
Ndio.
Lakini mimi nitakuwa nakutumia message, bwana mwandishi vipi leo?
Kwema.
Message tu. Najua utakuwa upokei.
Kwa nini?
Moto. Simu unaelewa?
Ndio.
Moto.
Ni moto.
Nakwambia yani, huu moto.
Kumbe ni moto eh?
Nakwambia kabisa.
Simba mnaandaa moto.
Hii moto, na siku zote ukimwona mwali mkoleni analemba vibaya vibaya, mwisho wa siku ataanguka. Sasa unaambia ya juzi umeona nani? Umeona wako mkoleni tu.
Eh.
Ile kaka mkoleni. Sasa tizama mwanaume anatoka jando huyo anaingia.
Simba.
Utanambia kuna mtaja nani hapa?
Mnyama.
Ndio maana yake. Sijui umeelewa bana.
Ni wa moto sana.
Utanambia do, majamaa wametokea nchi gani?
Eh.
Wametokea wapi? Na ndio maana brand yao haina haraka.
Tutaulizana.
Hawana haraka, wametulia kimya.
Ndio.
Sawa eh? Wanasubiri muda na wakati, uangalie vigogo vilivyoshiba, vigogo vilivyotaradadi, sijui umeelewa eh?
Ndio.
Kuja kuonesha walimwengu. Na sio kwamba hawajui. Mimi na wewe tunaumia, lakini kuna watu wanaumia zaidi. Sawa eh? Kwa ajili ya timu yao. Na hakuna timu inayotuumiza zidi ya huyu Yanga.
Yanga.
Huyu ndo anatuumiza. Tunahitaji twende mbele, lakini tunamwangalia huyu anatufuata nyuma huyu kila siku mkiani.
Nyie mwangalie timu yote zaidi kumwangalia mpinzani wenu.
Siku zote unaambiwa usiosifika na jirani yako, nani atakujua sifa yako? Usiosifika na watoto wako na mkeo, Kiswahili familia yako, nani atakusifia?
Hamna.
Sifa inaanzia nyumbani. Niligonge huyu jamaa nyuma huku, pap, mimi nimetulia na kula kuku. Sio, umeelewa eh?
Kwa hiyo ukimpiga una enjoy.
Sasa ndo maana yake, na kuenjoy kwenyewe ndo huku.
Bila kumpiga.
Lazima nikupige eh?
Bila kumpiga.
Sio bila kumpiga. Yaani akikosa kumpiga hata mimi unioni tena napotea. Lakini jibu lazima ni mgonge. Sio, umeelewa eh? Ule mdomo wao, kwa sababu unajua pamoja na hizi timu na Mungu kawajalia, Simba sio ongeaji ila watata.
Simba watata.
Lakini upande wenzetu umbea. Bwana maneno umbea. Sasa huu sio kujiamini.
Wanajiamini.
Kujiamini sio umbea kaka.
Kama anakuweza.
Kujiamini sio umbea. Kujiamini kunyamaza kwa kila hali.
Sasa waambie lakini wanakuweza.
Kama tunavyonyamaza Simba sisi.
Eh.
Na ndio maana unakuta Simba wengi wanywa supu. Yaani watu wamoja unapopiga supu lazima. Sawa eh? Kuna vitu kuna mioyo vinashuka.
Na Yanga pia sio supu akishawapigeni.
Yanga sio supu, supu mwaka mara moja. Ile sio supu che, ile sasa unasubiri supu chele.
Si sherehe.
Supu inatakiwa asubuhi mnakutana sehemu nakula mbuzi. Tena sasa hivi kichwa hedi ile.
Eh.
Sawa eh?
Ndio.
Ehe, sasa hiki tunarudi pale pale, angalia msimu huu Mwenyezi Mungu atujalie uhai. Mimi nitakwambia. Sijui umeelewa eh? Mimi nitakwambia, na hilo la kwanza, la pili twende mbele turudi nyuma. Simba ina bahati mwaka huu. Kabla lolote lile. Simba mwaka huu ina bahati.
Bahati yake.
Na Simba mwaka huu itafika mbali. Huwezi kuwa mshabiki wa Simba shehe. Mimi nakwambiaga uaga silali. Simba anacheza kesho silali. Napiga napiga napiga, nagundua kabisa kwamba hapa naumia. Kwa maana hiyo sili usiku mapema tu saa 1 mimi nishalala.
Unapiga mahesabu.
Mke wangu ananiuliza ndani, kwa vipi kesho tunashinda?
Unapiga vitu vyako.
Uaga sijibu, anajua kashaona mabaya. Lakini mwaka huu kila ninavyopiga pa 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 jibu linakuja 4. Si umeelewa eh?
Nne ndo nini? Nne nini?
4.
Eh.
Ala. Sasa 4 unauliza shehe, wewe si Muislamu?
Goli.
Nne, kwamba tumesimamia kwenye nge. Sawa eh?
Sawa sawa.
Lakini ukienda kwenye madini ambao tunasema hii ni nyota ya kaa, tabia maji, ndo msimu huu imesimama Simba.